Zanzibar ni nyumbani, bara ni nyumbani. Hii ni nchi moja, ni Tanzania. Kule wana Simba wapo, hapa wana Simba wapo. Umeelewa hapo? Na hapa sio mbali. Nauli shilingi 25,000. Na nadhani Bakhresa atasikia vilio vyetu, anaweza akashusha nauli. Maboti mengi ataelekea Zanzibar kwenda kuwapeleka wana Simba kwenda kuishuhudia mechi yao. Watu wana uwezo wa kwenda South Africa kwenda kuiangalia timu, wanaenda Misri kuiangalia timu. Iwe hapa shilingi 20,000, watu wanaenda Tabora. Nauli 60,000 na watu wanaenda Mwanza. Wanaenda kuisupport timu. Kwa magharama chungu mzima, tushindwe hapa shilingi 25,000 hapa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani tu, wala usiwe na wasiwasi. Amani sisi hatuna baya hapa.
Kwa hiyo hizi taarifa GB 64 za mechi hii ya kimataifa hatua ya nusu finali kupelekwa Zanzibar, umezipokeaje kwanza GB?
Mimi nimezipokea kawaida kama mwana Simba, ingawa sometime kwa watu wengine ni taarifa ambazo ni mbaya kwao. Sawa, sio kwa timu. Yaani yeye na kipato chake kwamba hatoiona mechi ya Simba na nani na Stellenbosch kwa sababu ya kutokana na masuala ya gharama. Lakini kwa masuala ya klabu ni vitu vya kawaida. Simba hata kama tungeambiwa tunaenda kucheza Rwanda, matokeo Simba yako pale pale, bado ni nyumbani. Umeelewa? Mechi ya nyumbani ni nyumbani. Tunachoangalia ni home advantage. Zanzibar ni nyumbani, hata kama tungepelekwa Rwanda ni nyumbani, Uganda ni nyumbani, Kenya ni nyumbani. Kwa hiyo hii East Africa yote, Simba tunawakilisha East Africa hii. Kwa hiyo sasa iweje Zanzibar hapo tayari mwana Simba awe na kinyongo? Ni gharama tu ndizo zinazowatisha watu kutokana na kwenda kusupport timu.
GB 64, tutegemee mafuriko ya mashabiki hasa kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar.
Mafuriko yatakuwa ni makubwa sana. Mafuriko yatakuwa ni makubwa na nadhani hata tiketi zitakuwa ni gharama ya hali ya juu. Yaani swala la ongezeko la kipato mimi nadhani litakuwa kubwa. Kwa sababu kama hapa mzunguko ulikuwa 5,000, kule sidhani kama mzunguko utakuwa 5,000. Kule mzunguko utakuwa kuanzia 10,000 hata 15,000 na bado still watu wataingia nini, wataingia uwanjani. Kwa hiyo kama hapa watu 65,000, kule watu 30,000. Kwa maana yake ukishaweka kiingilio mara mbili ya matokeo, maana yake hela itakayopatikana kule itakuwa ni kubwa kuliko ya hapa. Kwa hiyo timu haitakuwa affected katika swala la nini? La gate collection. Gate collection nadhani itakuwa kubwa, itakuwa ni kubwa zaidi ya hapa. Isipokuwa yani idadi ya watu watakwenda kusupport timu ndio itapungua, kwa sababu uwanja wa Amaan Complex idadi ya watu ni ndogo ukilinganisha na nini na Benjamin Mkapa.
Ninyi kama mashabiki wa Simba mmejiandaa kwenda GB 64 au mtashuhudia kupitia runinga?
Wengi tutakwenda. Wengi tutakwenda. Watu tumejipanga kwenda nani, kwenda South Africa. Sasa iweje hapo? Hapa tutakwenda, tena tutakwenda wengi zaidi. Tutakwenda siku moja kabla, watu tutaelekea Zanzibar kwenda kushuhudia mechi, kwa sababu tulishafanya hivyo. Mashindano ya Mapinduzi tunaenda tunakaa wiki nzima, mashindano ya Muungano watu tumeenda tumekaa wiki nzima. Kwa hiyo tutakwenda.
GB 64, tukirudi upande wa pili, Stellenbosch mpinzani wenu. Wewe najua ni mtu wa football na timu nyingi unazijua GB 64. Timu hii ya Stellenbosch hamuihofiwa na Simba kwa maana imemtoa bingwa mtetezi Zamalek.
Hatuwezi kuihofia kwa sababu yeye alimtoa bingwa, yeye kamtoa bingwa mtetezi na sisi tulishawahi kumtoa bingwa huyu huyu mtetezi 2003. Umeelewa? Kwa hiyo yeye amemtoa na sisi tumemtoa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wote tushawahi kumpiga, tumemtoa kwenye mashindano. Si umeelewa? Tena mimi nimeitoa Zamalek ya moto, alafu kikosi changu kilikuwa cha kawaida tu cha wachezaji wa ndani, kasoro mchezaji mmoja ndio alikuwa mchezaji wa nje ambaye alikuwa nani? Amiri Maftah. Ametoka Burundi, akiwa waliobakia wote walikuwa wachezaji wa ndani na tulimtoa Zamalek. Kwa hiyo yeye kumtoa Zamalek sio pigo, sio hoja kubwa ya kimsingi ya kusisi tupate kutishika na Stellenbosch. Yaani ni vitu vya kawaida kwa sababu hata Pyramid nani Jwaneng Galaxy wakati anakutana Yanga nusu finali kama hivi. Umeelewa? Alimtoa nani? Alimtoa Pyramid hiyo hiyo ya timu ya nini? Timu ya Misri ambayo inatoka katika ligi namba 1. Kwa hiyo lakini Yanga alimpiga nje ndani. Kwa hiyo hata huyu mimi naona anaenda kupigwa nje ndani na Simba. Kwa sababu yeye naye amemtoa Zamalek kwa kubahatisha. Kwa sababu hata ukiangalia timu yao kwenye makundi wameshinda goli 6, wameruhusu goli 10. Kwa hiyo beki yao inaruhusu sana magoli. Na forward yao sio kali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Amemaliza na pointi 9, kashinda 2, kasuru mechi 3, amefungwa 1. Simba yeye ameshinda 4, amesuru 1, amefungwa 1 ugenini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
GB 64, kila nikizungumza na mashabiki wa Simba wengi wana imani kwamba Simba anakwenda hatua ya nusu finali, I mean hatua ya finali, pengine na kuchukua hili kombe. Nini kinawapa jeuri GB 64, kwa maana ya kwamba wapinzani ambao mnakutana nao au ni ubora wa timu yenu?
Sio aina ya mpinzani, aina ya timu tuliokuwa nayo. Simba kwanza, Simba tushatengeneza standard ya kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Si umeelewa? Yaani hicho ndo nacholingia mimi mwana Simba. Kwamba Simba na mwana Simba yote anatakiwa ajivunie hicho, anisikilize kwa umakini. Simba we have already make standard to play with any team barani Afrika. Tumetengeneza standard ya kucheza na timu yoyote barani Afrika. Sasa kama ninacheza na Wydad, Kama nina uwezo wa kucheza na National nyumbani kwake pale pale, na uwezo wa kupata sare National. Anakuja hapa National nampiga. Wydad anakuja akapigwa 2-0. Kwa ile standard niliyotengeneza ndio inaonipa mimi kiburi. Kwamba timu yetu tayari ishatengeneza standard, imeshapigwa chapa kama bosi mwenyewe alivyotaka kwamba naenda kuibrand Simba iweze kupambana na klabu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana sisi hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kutishika. Umeelewa eh? Kwa hiyo sio kwamba tumekutana na timu ndogo, hapana. Stellenbosch ni klabu kubwa, hatuwezi kumdharau kwa sababu amemtoa bingwa mtetezi. Sasa unamdharau vipi? Isipokuwa standard tuliojiwekea sisi. Umeelewa eh? Kwamba ukanda wa unafu wenyewe unaijua Simba vizuri, kwa sababu yeye amekutana na timu mbili ukanda wa unafu. Si umeelewa? Amekutana na Berkane kwenye makundi ambapo amefanywa nini? Amepigwa goli 5.
Kaenda nyumbani tatu.
Akaenda nyumbani kapigwa 3. Si umeelewa? Lakini Simba iangalie. Zamalek peke yake ndo amemweza, amemfunga timu ya ukanda wa unafu. Lakini Simba ukanda wa unafu msimu huu, ukanda wa unafu tumecheza nazo timu ngapi? Tumecheza na SS Sfaxien, tumecheza na klabu Constantine, tumecheza na nani? Na Al Masry. Na zote tumezipiga. Tena mmoja tumempiga nje ndani, yule SS Sfaxien ya Tunisia. Kwa hiyo tumeingia Tunisia tumetoka na pointi 6. Tumeingia Misri tumetoka na pointi ngapi? Tumetoka na pointi 3. Na tumemtoa. Tumeingia kwa klabu Constantine tumetoka na pointi 3. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Simba yeye, ina maana tushatengeneza standard ya kucheza na timu za ukanda wa unafu. Kwa hiyo yeyote atakayeingia akikutana na Simba na ukanda wa unafu ndio ukanda wa mpira. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi naye.